Kuna shida mkuu. Mkuu, nina jambo nataka nikwambie mkuu. Nimekutana na mgeni wa kijiji.
Umemuona?
Kwa macho yangu mawili. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, kama unakumbuka kwenye kikao siku ile kuna kijana alikuwa na virasta rasta. Alikuwa naye anajifanya kama anamtetea tetea mgeni wa kijiji ukiachana na yule mwenye kelele kelele. Nikawa nampa onyo na nampa warning kwamba akiendelea na kimdomo chake tutampoteza. Ghafla binivu mkuu. Nikashangaa mara namuona mgeni wa kijiji mkuu. Tena amepita akiwa mzima kabisa na ajabu alipopita pale karibu yangu mkuu. Kikawa kinanipwita mkuu. Yaani kikanitesa tesa, kilinisumbua sana mkuu. Yaani kimenipwita. Sijui hata itakuwaje mkuu.
Umemuona kwa macho yako mawili? Yaani kazi yote hii niliyoifanya ni bure tu. Amerudi tena?
Mkuu anaonekana saizi amekuja mtu mpya sana.
Itabidi huyu mtu tumshughulikie mapema sana kabla hajaleta taharuki hapa kijijini.
Mkuu, ni kweli mkuu. Tumdhibiti kabla hajaanza kuleta shida mkuu. Ila sasa mkuu, saizi ninaombi. Mkuu, saizi usitupe tu majukumu, tunaomba utupe na nguvu kidogo mkuu. Yaani ni amenitetemesha mkuu, amenishtua sana. Ila mkuu mimi nakukubali, najua hamna kitakachoharibika.
Sasa wewe nenda, baadaye uje na cha ukucha, mje tujue tutafanya nini. Sawa
mkuu? Sawa mkuu. Maana mimi mwenyewe mpaka nimeogopa mkuu. Huyu mtu mkuu tumfanyaje? Huyu mtu hafai mkuu. Mimi naomba niende mkuu. Kwa hiyo baadaye nitakuja na cha ukucha mkuu.
Sawa.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Boni! Saidie! Boni!
Boni. Ah. Boni.
Sikia Kobelo.
Naongea. Hivi kweli Kobelo mimi ama vipi? Bwende. Mimi naweza kusema cha kukulipa sina. Kwa wema ulionifanyia Boni mimi nimeteseka ndugu yangu. Umefanya fanyaje?
Hiyo sio kazi yako Kobelo.
Kama kawaida kunikataa tu. Sasa Boni, mimi ndugu yangu hapa mimi nashukuru mradi umenifanya mimi naongea. Kuna kitu mimi nataka tuzungumze. Lakini sipendi tena
sasa uniambie hapa hapa tukote.
Mimi sipendi tuongelee maeneo haya. Mji usio kuamini. Kama amenitoa sauti. Mimi nachomba kuna sehemu nitakupeleka hapa metulia tukaongee, nikakupe hiyo siri.
Hamna shida Kobelo.
Jambo kubwa na linakuhusu wewe.
Mimi tu.
Linakuhusu wewe ndugu yangu.
Hamna shida Kobelo.
Bwana Boni. Kwa hapa mimi hapa ninaweza kusema hapa mimi hakuna kinachonisumbua tena.
Hakuna, chukua na amani kabisa.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni.
Nimewaita hapa, nataka kuwapa taarifa. Yule mgeni wa kijiji ambaye alitoweka hapa kijijini kwa muda mrefu sana, sasa amerudi kwa nguvu mpya na kasi mpya. Hivyo basi, nimewaita makamanda wangu kuwapa taarifa kuhusu jambo hili. Nataka mjipange kikamilifu kukabiliana na vita hii iliyoko mbele yetu. Tumeelewana?
Ndio mkuu. Mkuu, nimekuelewa vizuri sana mkuu. Na mkuu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Huyu mgeni wa kijiji mkuu, kinachomrudisha rudisha kwenye hiki kijiji ni huyo ndugu yake ambaye sijui anamtafuta, sijui amekuja kumchukua, ndio anayemrudisha kwenye hiki kijiji. Sasa mkuu, hii vita kabla tujaanza na huyo mgeni, tunaanza na huyo ndugu yake mkuu. Mimi nina hamu sana na huyo ndugu yake. Yaani nikimkamata mkuu, nitamfinyanga finyanga, nitambambanya mkuu. Yaani nitahakikisha kwamba nampoteza.
Acha shobo.
Mkuu, unapenda kunishushua. Haina shida mkuu. Mimi nakusikiliza wewe mkuu wangu.
Sasa basi, naomba mtawanyike tukajiandae kwa kupambana na hii vita.
Mkuu, mimi sina mashaka yoyote na huyu mgeni. Nimeshacheza naye vita nyingi mkuu. Ila mkuu, naomba tumuulize na huyu bibie. Maana ndo vita yake ya kwanza. Kama ana mali zake, aandike kabisa ndugu yake. Anaweza asirudi mkuu.
Ni kweli mkuu. Mimi uchawi naupenda sana. Na nakuahidi mkuu, tutapambana hadi mwisho wa vita hii.
Mkuu, hiki sio kijike mkuu. Hiki ni kidume. Uchawi unaupenda eh? Basi sawa. Twende tukamfanyie kazi huyu mgeni wa kijiji. Mkuu, tuko pamoja.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Wewe msichana, hebu njoo kwanza.
Mgeni ni nani mgeni?
Shikamoo mama.
Mama, jambo.
Sijambo.
Wewe ni mgeni kwenye kijiji hiki eh?
Mimi vile ni mgeni lakini sio kivile, lakini ni mgeni.
Sasa unajua kama umefanya makosa toka ulipofika kwenye kijiji hiki. Unajua kama mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Umekaa muda wote, ulibidi uje kwa mwenyekiti kuja kuripoti. Umeelewa? Kwamba wewe ni mgeni, mimi nikujue kwamba kwenye kijiji changu kuna mgeni ameingia. Maana hiyo sura ngeni sijaielewa hapa kijijini kabisa. Wewe kweli ni mgeni. Unajua umefanya makosa.
Ni kweli vile nilimwambia mwenyeji wangu, lakini akasema atanileta. Sasa unajua vile mambo ya hapa na pale, kwa hiyo nilipanga kuja.
Sasa nenda safari yako, jioni njoo nyumbani pale. Nyumbani kwangu si unapafahamu? Kama upafahamu uliza mtu yoyote atakuleta kwa mwenyekiti wapi atakuleta, sawa?
Sawa mama. Haya, kwaheri.
Haya.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Chaukucha! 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 Chaukucha!
Nimekuita hapa. Hiki ni kikao cha dharura. Unakumbuka ile taarifa ambayo ulinipa kwamba kuna kijana akakuvamia na amekupiga?
Ndiyo mkuu.
Sasa nataka nikufahamishe, yule ni kijana hatari. Na sio hatari kidogo. Yule ndo mgeni wa hiki kijiji ambaye amekuja kutusumbua kwenye hiki kijiji. Sasa maagizo niliyopata kutoka kwa mkuu, tunatakiwa tuingie vitani kwa ajili ya kwenda kupambana naye.
Sawa mkuu.
Usiitikie tu sawa. Unahisi hii vita ni rahisi? Hii vita ni vita ya tatu ya dunia. Hivyo basi, kama una mali zako za msingi, kama unamiliki gari, shamba, au hata kama una kaeneo likajenga, mwandikishe mtu wa polisi. Naenda kwenye vita hatari, vita kali. Hivyo nimekuita hapa kuja kukupa tu taarifa. Nenda kafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kuingia vitani kupambana na huyu ambaye anajifanya chochote cha kuongea.
Hapana mkuu.
Naomba tuondoke.
Sawa mkuu.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Sasa sikia nikwambie kwa taarifa yako, umeshatusumbua sana kwenye hiki kijiji. Unajifanya wewe unaking'ang'ania sana hiki kijiji, na huyo ndugu yako unayemtafuta hautampata. Kwa taarifa yako, nimeongezewa nguvu na mkuu. Yaani hii vita ya tatu saizi hauwezi ukanifanya lolote. Saizi niko vizuri, yani niko fiti kalikiti. Na huyu chawa wako ambaye anajifanya yeye ndo mjuaji sana, sasa leo nawapoteza wote wawili, yani mtu mbili ndani ya traki moja ninawapoteza. Naanza na chawa wako kabla sijaanza na wewe mjinga mjinga mpumbavu mmoja. Wewe unajifanya kipelembele. Na ninasemaje? Hii vita haiwezi. Hii vita tutaicheza vita ya maji sasa, yani hapa ameyatimba na haya hawezi kuya. Hii ni vita ya maji. Haniwezi huyu. Hii ni vita ndani ya maji. Na ninasemaje kwa taarifa yake? Lazima tumalizane tu.
Mgeni ni nani mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga.
Huyu Boni ana akili kweli au vipi? Hivi kabisa mtu anajua sasa pale anapa ananiacha peke yangu anakimbizana na ule mwanga. Haki ya Mungu bora upate marafiki wengine ambao nilikuwa na enjoy maisha kabisa. Mimi mtoto wa watu wa mdau anataka nifanye mimi chapati. Chapati. Anga. Una akili kweli wewe? Kwa hiyo ulitegemea pale uvopa mimi ulitegemea mimi ninafanyaje?
Nisikilize, sikilize. Hapa nilichokuja nimekuja kukupa kinga. Sawa? Fuata nitakachokuambia, piga magoti. Magoti.
Mambo si ndio hayo kipindi hicho tungekuwa unafanya hivyo.
Fuata ninachoongea.
Gudu. Gudu.
Gudu.
Gudu.
Gudu.
Hapa nguvu kabisa ninazo.
Hapo sasa umepata kinga.
Oya Boni.
Nataka kunyanyasa. Sasa cha msingi hapa mimi nataka niende hivi nyumbani pale mara moja. Kuna vitu nataka nikavifanye navyo vikae sawa.
Boni, umerudi na nguvu mpya ndugu yangu.
Nisindikize kidogo.
Sikia. Hapa mimi ngoja ndala zangu niziache. We hapa nina nguvu. Watanikoma. Hey, hey, keio.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Wefune. Wefune, hebu njoo. Njoo.
Ndugu yangu vipi?
Safi kwema.
Ulipotea mwezi mzima sijakuona, ulikuwa wapi? Ulienda wapi?
Ah. Mimi ndugu yangu nilipotezwa kijiji hiki. Nilipotezwa nenda kukaa huko mapolini huko. Na alonipoteza sio mtu mwingine. Mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti mchawi.
Mwenyekiti mchawi?
Mwenyekiti mchawi. Hasa watu si wanajua kumtetea tetea. Namba ya zaidi ya sasa hivi mimi simuogopi. Simuogopi kabisa. Na hata kama utaenda kutoa taarifa kwake mimi sawa. Kwa kuwa sasa hivi Kobelo mtu safi.
Wewe si ulikuwa bubu wewe? Ulikuwa uongei kabisa.
Huyo yote mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti kabla hajaniayusha akaniambia kwamba wewe bwana kilopolopo. Kanipoteza sauti yangu, kanichukua, kanipeleka huko pasipojulikana. Ndugu yangu Bonsina, mgeni wa kijiji, kaona ndugu yangu aweza akazalilika nikampoteza kiolela olela kabisa. Hapana. Katumia utu wake kaenda kunitafuta kanirudisha. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja au nikutume. Kaambie kabisa Kobelo karudi na karudi na nguvu zake. Sawa. Mimi hapa sasa hivi nina nguvu zangu. Boni kanipa nguvu za uchawi.
Una nguvu?
Koko niseka. Oya, mimi zala uspendi. Naweza nikakugeuza hapa chochote.
Yaani naona nguvu. Wewe si ulikuwa unapinga uchawi wewe?
Alafu mbaya zaidi, kawaambie Kobelo sasa hivi amuogopi mtu wote wala mchawi yoyote. Sasa hivi nina nguvu kanigia Bonsina. Sawa, mimi hapa chochote ninachokiamua nakifanya. Sasa wewe kaa koni zala ukoni seka, nenda kawaambie nisije nikakugeuza kitu kibaya. Nimekuita tu nikupe salamu. Sawa ndugu yangu. Kwa heri. Safi, na nguvu za Bonsina.
Haya bana. Wewe si una nguvu? Haya potea sasa. Mbona unatembea kama sisi tunavyotembea? Ah! Ila hiki kijiji kinavimbweka. Mara Baisa mchawi, mara mwenyekiti mchawi, mara Kobelo naye antia na nguvu. Ah! Nimbaki tu mimi kuwa na nguvu. Hiki kijiji sikiwezi kwa kweli.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Yaani yule kaenda kamfokonyoa yule mtoto kule nilipomficha polini. Amemleta tena hapa kijijini. Kwa hiyo yeye ana akili nyingi sana kuliko mimi. Sasa hii vita sasa naona itakuwa kubwa. Yaani wabaya wangu wote wamerudi tena hapa hapa kijijini, yani wamerudi tena hapa hapa kijijini. Wabaya wangu wote. Yaani wanataka kushindana tena na mimi. Yaani sasa hivi naacha jambo nafanya mambo.
Wachawi